Na kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya nini? Ya kufungwa. Kwa hiyo tutajifunza mambo kadhaa kutokana na hii mistari, lakini tusome tena ile sura ile Isaya 9. Isaya 9, Biblia inasema, lakini yeye alikuwa katika dhiki, hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zebuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi milele zako, mbele zako, kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofungirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Umepoteza ndugu yako, ni kipindi kigumu. Mimi baba yangu alifariki nikiwa Chad, N'Djamena pale kwenye mji wa Chad. Pigiwa simu asubuhi na mwajiri wangu huku Dodoma, anambia, "Do you know Mr. Enoch Kulwa?" Oh yes, I know him. Did you love him? Do you love him? Oh yes, I love him. Mr. Bena, I'm very sorry that your father has passed away. Oh dear. Hicho ni kipindi kigumu, lakini katika hayo yote tunamhitaji mshauri wa nini? Wa ajabu. Anakuja mshauri wa ajabu katikati ya huzuni na mashaka na maumivu, anakuja kukushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja kukutia moyo. Yawezekana hapa kuna watoto wengine wazazi wao wamewashindwa, mnamhitaji mshauri wa nini? Wa ajabu. Watu wengine wamepoteza kazi au walifukuzwa kazi, hapo unahitaji mshauri wa nini? Wa ajabu. Inawezekana umefunga ndoa juzi, kesho mambo yanaanza vibaya hapo nyumbani, unamhitaji mshauri wa nini? Wa ajabu. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana maisha yamesambaratika katika ukoo, mnamhitaji mshauri wa nini? Wa ajabu. Amani imetoweka kabisa katika familia, imetoweka, waga zinatoweka amani, waga zinatoweka kabisa. Kuna wakati unakuta mama anafungasha kabisa, anafunga. Wewe mtoto uko hapo na mume uko hapo, mama yako anafungasha, anataka kufanyaje? Ondoka. Kipindi hicho unahitaji mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makanisani kunakuwa na vurugu za hapa na pale, wakati huo mnahitaji mshauri wa nini? Wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. Umepata chochote kile ambacho kitatikisa maisha yako na umetoka kabisa kwenye uwepo wa Bwana, unahitaji kitu cha kukurudisha tena katika uwepo wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mfalme wa amani, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, tena ni Mungu wa huruma, mtoaji, mpaji, mlinzi, anahifadhi. Utawala wake utaleta kama ulivyotoka kule nyumbani. Biblia inasema mwanadamu huyu amfanyie nini huyu Yesu aliyezaliwa? Anasema tumwabudu. Tena tunaweza tukaongezea katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kujaa roho ya ibada ndani na nje ya nyumba zetu, ndani na nje ya makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwabudu. Ukikosa ibada katika moyo wako utatembea katika hali mbaya sana. Lakini jambo jingine, tumpigie magoti, tontugeje mazwi. Jingine tonkojaki, tumheshimu. Ni kipindi cha kumheshimu Mungu. Yako mambo mengine mengi tumepungua sana mbele za Bwana. Tunaenda kwa kujikongoja, tunaenda kwa kutokuwa na imani, tunaenda tu kwa sababu ya desturi, tunafanya tu kwa sababu ya mazoea. Lakini Biblia inasema lazima tumheshimu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kwenye hilo box, Mr. Mgololo.
Mheshimu Bwana kwa mali yako. Mithali 3:9.
Bwana Yesu asifiwe. Katika utoaji tumheshimu nani? Bwana. Katika kuzaliwa kwake ni lazima tumheshimu. Jambo jingine, tumwimbie, yaani tumwimbie. Nimeandaa wimbo namba 29, sote tutaimba mahali hapa kwa tenzi. Go to God seriously. From out in. From in out. Mwimbie Bwana ndani nje. Ile kitu inaingia ndani. Jambo jingine, kungongola, kumwadhimisha, kumpa utukufu. Tunatakiwa twende mbele zake kwa utakatifu. Lakini jambo jingine ambalo nimeweka la mwisho, kunumba au kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe kutoa wito ya kwamba katika Pasaka hii tunahitaji kumpa, katika Christmas hii tunahitaji kanisa la Kizota tumshukuru Mungu kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele zake tumshukuru kwa matoleo mbalimbali. Nitoe wito kwa ndugu zangu. Niliona niwaletee haya machache siku ya leo ili tunapoingia katika Christmas hii tuone kuna kitu gani ambacho hujakifanya mbele za Bwana, hujakifanya kwa ufasihi, kwa ufasaha, umekifanya kwa mazoea. Utaingiaje huko katika hali ya utakatifu, hali ya upya wa maisha, hali ya kumwelekea Bwana, hali ya kumwabudu Bwana? Utaendaje pale? Zamani tulikuwa na mazoea tu kwamba leo Jumapili twende. Unamkuta mtu nyumbani kwake anasema leo ni Jumapili, anapiga miguu yake kwenye kijiwe, naenda Jumapili. Lakini kumbe ndani yake amepanga aende na senti 5 au aende kwenye ibada kula akaombeombe sadaka. Utaratibu wa mazoea.